Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze na kukuonyesha vile mambo yalivyo humu nchini. Siku ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu 2024, Wakenya walikuwa wanasherekea miaka 61 iliyopita tangu tupate uhuru. Jamhuri Day ilikuwa inasherehekewa, lakini mambo hayakwenda vile yalikuwa yamepangwa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Ni kipi hiki ambacho nazungumzia? Ni miezi michache iliyopita tangu Raila Odinga atangaze kufanya kazi na Rais William Ruto katika taifa letu la Kenya ili kuleta umoja, uwiano na kusongesha taifa letu mbele. Ni sawa, lakini Raila Odinga ameweza kuonyesha kwamba mambo ya Ruto hawataki haswa katika eneo la Nyanza Kusini, South Nyanza, yaani Ujaluoni walikataa. Ni kivipi waliweza kukataa? Nitakuonyesha kanda ili ukaweze kujua. Kabla niendelee, na shukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Asante kwa kunipiga jeki, kwa kutazama kanda zote. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like, please, I request. Karibu na asante kwa kutii ombi langu. Aibu imeweza kutanda kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa sababu katika kaunti ya Migori, vile tunajua, Raila Odinga amekuwa akipata uungwaji mkono kwa chaguzi zote ambazo amekuwa akiwania kiti cha urais kutoka haswa eneo la Nyanza, and to be specific, Ujaluoni, Migori, Kisumu, Siaya na Homa Bay. Lakini wakati watu walikuwa wanasherehekea Jamhuri Day, vile hali ilivyo, hotuba ya rais inasomwa na watu wamekuwa wakisema tangu Raila Odinga aingie na kufanya kazi na Ruto, Ruto amekubaliwa katika eneo la Nyanza na South Nyanza. Sasa wakati hotuba ilianzishwa kusomwa katika kaunti ile ya Migori, wengi tulikuwa tunatarajia tangu Raila Odinga atangaze kufanya kazi na Ruto mambo iko sawa, lakini wakasema hapana, haiwezekani. Hizo picha nimekuwekea hewani unaziona. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ile ya Migori. Ikabidi hiyo hotuba itupiliwe mbali. Tusikize ni kipi hiki ambacho walikuwa wanakisema wao wenyewe.
Simuache tusome speech ya rais. Speech ya rais. Sawa sawa, asante.
Na sasa hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. I want to put this into perspective. Vile kunaonekana, hii inamaanisha nini? Point number 1, Raila might fail to deliver to President William Ruto come 2027 if at all he decides to endorse Ruto for second round. Raila huenda ashindwe kupeleka kiwango ama asilimia kubwa ya kura kutoka eneo la Nyanza Kwa kambi ya William Ruto. Ikumbuke kuwa kulingana na gazeti la The Star tunaambiwa kwamba siku ya Jumanne viongozi wa chama cha ODM waliweza kukutana na rais. Ni meeting ilikuwa private ya kisiri, maana hatujaona picha zikisambazwa katika mitandao. Yani it was a closed meeting kati ya ODM, viongozi ambao wamechaguliwa kutoka eneo la Nyanza, kulingana na madai ya gazeti vile limechapisha la The Star, kwamba walikuwa na mazungumzo, lakini kuna mbunge ambaye alizungumza on condition of anonymity, akasema walikuwa wanazungumzia masuala mbalimbali haswa ya maendeleo, lakini mbona hatukuona hata picha? Kulingana na gazeti hili ndio limeweza kuripoti, kumaanisha kukutana kwa viongozi wa eneo la Nyanza haswa wa ODM inamaanisha Raila Odinga alikuwa anajua, kwa sababu hayo yote yakifanyika, kwa sababu wengi wamechaguliwa kupitia chama cha ODM, alikuwa anaelewa. So 2027, if at all Raila akidecide kumuunga mkono Ruto, itakuwa kizungumkuti kwake kupata kura zile ambazo anastahili kudeliver to Ruto, na hivyo ikifanyika hivyo, huenda itakuwa ngumu sana kwa kiongozi kuchaguliwa. Hii ni ishara tosha penye tumefika. Point number 2, people are really interested to know how we are going to benefit in terms of development. Watu wanataka maendeleo, wanataka kuona ni kipi ambacho tunaenda kukipata katika maendeleo. Ni ujenzi wa barabara, ni masuala ya kushughulikia gharama ya juu ya maisha, uchumi, biashara kunogeshwa. Yaani watu penye wamefika sio siasa tu, ila tu wanataka kuona kile ambacho kinawafaidisha wao wenyewe, wala sio kile ambacho kimekuwa kikifaidisha baadhi ya wanasiasa humu nchini. Tuliona hata makanisa wakisema vile tumeona, wakadai kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao hutumia wapiga kura kufanya biashara humu nchini. What do you think? Ni ishara tosha Raila Odinga amefeli kwa William Ruto, kwa sababu katika kaunti ya Migori walikataa hotuba ya rais kabisa. Hii inamaanisha Raila Odinga huenda, sijui kama itakuwa kivipi. What do you think? Ikiwa Raila Odinga ataamua kumuunga mkono Ruto 2027, watapata asilimia gani kwa upigaji wa kura kutoka eneo la Nyanza? Utatuandikia kwa comment section, kwa sababu Raila Odinga amekuwa akipata uungwaji mkono asilimia kubwa Nyanza, Pwani, Western. Tutaona ikiwa atamuunga mkono, you never know. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ingine ambayo nitatengeneza. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.